Ndio hivyo ndugu yangu Kashikei. Hapo unavyoniona sina ramani yoyote. Vitu vyangu vyote amevinywea pombe. Kofido. Hadi na zile ndala ulizonipaga kanywea pombe. Ndio nikaona sasa hapa bora nije kwa ndugu yangu Kashikei. Huenda labda anaweza akanisaidia jambo lolote. Ndio hivyo ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu. Mimi mwenyewe nimeshangaa ghafla mtaani sikuoni. Nikaamua moja kwa moja niende kwa ndugu yako yule Kofido, ila nilimkuta amelewa, kwa hatukuweza kuelewana vizuri. Nikamuuliza kwani ndugu yako yuko wapi? Lakini kutokana na kwa kuwa alikuwa amelewa hakuweza kunijibu inavyostahili. Ila alichoniambia kwamba umefungwa. Nikataka nimuulize kwamba umefungwa kwa tatizo gani, ila kutokana na majibu yake na unajua kabisa yule ndugu yako ni mlevi, hatukuweza kuelewana kabisa. Kwa hiyo pole sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Ndio kama hivyo nilivyokuambia. Kwa hapa ninachoomba msaada wako tu. Angalau nihifadhi kwenu hapa angalau wiki moja tu. Hapo tayari na mimi nitakuwa nishajipanga. Naomba unisaidie ndugu yangu kwa hilo.
Kiukweli wewe kukuhifadhi hapa nyumbani itakuwa ni ngumu. Kama unavyofahamu mimi naishi na blaza wangu hapa na ni mkorofi sana, hata wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo hataweza kukubali wewe uishi hapa. Mimi nilikuwa naona labda nikusaidie kiasi cha fedha kitaweza kukusaidia kwa mbeleni ufanye biashara, maisha mengine yaende.
Yaani hapo utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu. Yaani wewe, I say, yaani nitashukuru sana.
Basi ngoja nikakuchukulie ndani.
Yaani rafiki yangu ana roho nzuri sana. Yaani mpaka ameona anipe na hela ya mtaji. Yaani
Pesa hii hapa. 200,000. Hakikisha unaitumia vizuri ili kukwamua kwenye matatizo yako.
nashukuru sana ndugu yangu. Mungu akubariki. Yaani 200,000 mimi mwisho kuikamata ni kile kipindi nimeuza nyumba marehemu bibi yangu, ndipo nilimiliki 200,000. Mungu akubariki sana.
Haina noma. Wewe jisikia amani.
Sawa rafiki yangu, mimi acha niende nikaanze sasa mishemishe.
Poa, karibu tena.
Sasa ndo nini hivyo? Unashindwa kukaa ndani hata dakika 5 Tina. Mwenzako nishachachuka.
Nisikilize Jay, sio kama nimetoka ndani mwako. Nimekwambia mume wangu yupo nyumbani, nikichelewa kurudi atashtukia.
Hapo ndo tunashindwa kuelewana Tina. Mtu kama mimi nishindwe kuenjoy na mtoto mzuri kama wewe, kisa yule boya. Tina, kwa nini unang'ang'ania mwanaume ovyo kama yule? Nishakwambia uje tuenjoy maisha. Kwa nini unielewi Tina?
Sio kwamba sikuelewi. Hili jambo sio rahisi kama unavyofikiria. Muda ukifika utatimia.
Kila siku muda muda. Muda gani sasa? Mimi nishachoshwa.
Mimi naondoka, tuwasiliane.
Tina. Tina. Sasa ndo mapenzi gani haya?
Mjomba, mimi nadhani akili yangu imefika mwisho kabisa, kwa sababu kila tulichokipanga mimi nilikwenda kukifanyia kazi.
Ila huwezi amini, kila nilichokuwa nasubutu kukifanya hakikufanikiwa kabisa, kwa sababu nimejaribu mpaka kutumia plani ya kumuondoa kwa sumu. Licha sumu, nimemuonyesha upendo, maneno mazuri ya kuifuta ile imani yake chafu juu yangu mimi. Mbaya zaidi, juzi pale tumeshuka kwenye ile nyumba ya chini, nimesubutu mpaka kutumia mikono yangu, nimenyanyua jiwe nataka kumuondoa. Ghafla akatokea mtu, yani from nowhere tu, mbona mjomba ametokeza katikati pale. Afu cha maajabu ni mlevi. Sasa katika ile tafaruku tafaruku pale nikajikuta ile plani ya kumuondoa haijatimia kabisa. Sasa kinachoniumiza kichwa ni kwamba kila ninapojaribu kumuondoa mpango haukamiliki. Swali ni kwamba shida ni nini? Wapi tunafeli? Akili yangu imeshindwa kabisa kupata majibu ya kwa nini hayo matukio hayakamiliki kwa wakati. Na plani yetu tumuondoe kwa muda ili mambo yetu mengine yaendelee, kwa sababu hili ni jambo ambalo tunalo, ili tuweze kuendelea na yale na huyu tumuondoe. Mjomba wangu, mimi nahitaji unipe ufafanuzi, kwa sababu mimi akili yangu binafsi inaelekea, yani sio inaelekea, imechoka kabisa. Sina mpango, sina plani, sina wazo. Ndio maana nimekuja hapa. Lengo ni wewe unipe plani, na kama sio plani basi uhusike hata wewe mwenyewe.
Mjomba, kwanza nikushukuru kwa kuniletea huu mrejesho ili tuangalie wapi tumefeli, wapi tutengeneze. Kwa maana hiyo mjomba, mimi nataka tufanye jambo moja tu, lakini ili nitalifanya mwenyewe. Nitakwenda nitaangalia mganga mwingine na tutalifanyia kazi na mganga, then majibu utayapata, kwa sababu tuliweka mbinu hapo mwanzo, lakini mbinu inaonekana zimefeli. Umemtilia sumu kwenye nini? Kwenye kinywaji, lakini mafanikio zero. Na umejaribu pia kumnyanyulia jiwe ili umpige nalo, lakini bado inaonekana katikati kuna kitu ambacho sintofahamu. Lakini usivunjike moyo mjomba, mimi bado nipo. Kwa hili nitacheza nalo, nitapigana nalo na litakaa sawa. Sasa huyu ambaye ameingia ingia kati, huyu aliyeingia ingia kati, akiona nimegusa nikaachia, aisee, litakalomkuta sio zuri kwake. Angejua ni bora angeachana na hii mada kabisa.
Basi sawa anko, mimi nimekuelewa, na kwa sasa mimi akili yangu imebasti kabisa. Plani zote, maelekezo yote, mbinu zote na kukabidhi wewe. Cha msingi tusifeli, kwa sababu tukifeli hili litaturudia sisi. Jitahidi sana mjomba.
Wala mjomba, usiwe na hofu. Wewe nenda nyumbani katulize kichwa. Kuhusiana na hili mimi nitalimaliza kabisa.
Okay, sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Lakini mjomba, vipi mbuzi mbona sizioni? Au umeshauza zote?
Mbuzi zote nishauza. Zingine nilikuwa niko natengeneza mazingira kwa ajili nimlete mjomba wako. Sio na mji wenyewe umepoa.
Unajua wewe kula.
Pesa yako hii hapa, na kama kuna mzigo mwingine nilikuwa na uhitaji haraka, maana kuna sehemu nataka nipeleke.
Hapa shega, kwa staili hii utaendelea kufanya biashara, ila kuhusu mzigo kwa leo haiwezekani, maana kama nilivyokuelekeza bosi wangu alikamatwa, ila mambo yakikaa freshi nitakucheki kwenye simu. Ah, bosi umerudi? Vipi bosi, likuwaje huko?
Ah, yale ni mambo madogo tu yaliisha. Vipi huyu nani?
Huu ni mteja wangu mpya ambaye huwaga na muuziaga mzigo. Kwao alikuwa amekuja kunimalizia pesa yangu.
Ah, okay. Vipi mrembo?
Poa.
Pastela, huyu ndo bosi wangu yule niliyokuambia alikuwa amekamatwa na maskari.
Oh, pole. Pia nashukuru kwa kukufahamu.
Poa. Unaweza kanipa namba yako ya simu kaa tunawasiliana.
Sawa. 07.
Jina ni save nani?
Stella.
Poa, nitakucheki baadaye.
Poa. JB, mimi naondoka, tutawasiliana baadaye.
Poa manzi, haina noma.
Poa JB, jiandae kesho asubuhi kuna mzigo unafika.
Poa, haina noma bosi.
Poa, una kiberiti hapo?
Yeah, ninacho.
Habari yako ndugu yangu.
Safi.
Mimi ni mtumishi wa Mungu Zogoyaga. Kazi yangu ni kutangaza Injili kwa kila mmoja. Nikikutazama kwa macho ya rohoni, naona kabisa una shida nyingi zinazokuandama, lakini yupo Mungu anayeweza kutatua shida zako zote endapo ukimkubali kwa moyo wako wote.
Yaani umepatia kabisa. Yaani mimi hapa nina matatizo chungu debe yameniandama.
Na Mungu yupo kwa ajili ya watu wenye matatizo na shida kama wewe. Kwa hiyo kama uko tayari, fungua moyo wako ili nikuombee Mungu atende kazi.
Sawa mtumishi. Mimi nashukuru, uniombee ili uziombee na hizi pesa nimezopewa na rafiki yangu ili nizifanyie biashara. Naomba wakati unaniombea uniombee wakati nafanya biashara nipate faida kubwa sana.
Sawa, fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na kukabidhi kijana huyu mbele ya mikono yako uweze kumwokoa na kumponya, kumtoa katika matatizo na misukosuko ya maisha yake, aweze kufanikiwa kwa kila kitu, kwa kila jambo analolifanya.
Nyie mbona mnapiga piga kelele hapo, mbona siwaelewi?
Lakini si unaona kama tunafanya maombi ndugu yangu?
Kwa hiyo hapa ni kanisani au sio?
Yaani ndugu yangu, huyo ni mtumishi wa Mungu. Ananifanyia maombi ili hizi pesa zangu nikienda kufanya biashara nifanikiwe sana.
Kwa hiyo hizo ni hela au sio?
Ziko 200,000 kamili.
Leti hizo hela.
Hey, yeah. Oh, oh, oh. Thamani ya utu iko wapi? Mbona kila kukicha inazidi kwisha? Au mimi ndo sijui, nielezeni. Yani nani tatiza? Mana ubinadamu na utu pesa imeshaupoteza. Sasa hivi tunaishi tunaisha jamani. Sasa hivi pesa mbele, maugomvi dele, wengine hadi wanakesha kwa waganga ndele, hata undugu umekwisha, maokoto mbele, milasi yeah. Mwenzenu dunia inanielemea, mwenzenu dunia inaninyanyasa, mwenzenu milasi ndo inaniumiza, inanikondesha, ona inatenganisha ndugu waliopendana. Oh, milasi waliheshimiana, leo wanadharauliana. Oh, milasi wanagombania utajiri waloacha baba na mama. Oh, milasi wanaumiza vichwa kutafuta njia za kuwana. Oh, milasi